Waislamu wanamwamini Mtume Muhammad kwa sababu yeye ndiye mjumbe wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ili kuleta ujumbe wa Uislamu kwa wanadamu wote. Mtume Muhammad alizaliwa mwaka 570 miladia mjini Maka. Ni katika familia ya kabila la Quraysh. Alipokea ufunuo wa kwanza kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril akiwa na umri wa miaka 40. Na baada ya hapo akaanza kazi ya kueneza Uislamu. Waislamu wanaamini kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho na hatakuwapo mwingine baada yake. Quran tukufu ambayo ni kitabu kitakatifu cha Waislamu inamtaja Muhammad kama Hatam an-Nabiin, yani mwisho wa manabii katika surati Al-Ahzab. Hii inawafanya Waislamu kumtazama Mtume Muhammad kama kiongozi wa mwisho ambaye amekamilisha ujumbe wa Mungu kwa wanadamu. Quran tukufu ni msingi mkuu wa imani ya Waislamu na inachukuliwa kuwa ni maneno ya Mungu yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad. Ufunuo huu unachukuliwa kuwa ni mwongozo wa mwisho wa maisha kwa Waislamu, na Mtume Muhammad alitekeleza na kufundisha mafundisho ya Quran kupitia maisha yake na mafundisho yake. Hii inawawezesha Waislamu kumfuata Muhammad kama mfano bora wa kuigwa. Mtume Muhammad anachukuliwa kwa mfano bora wa kuigwa katika kila nyanja ya maisha. Waislamu wanafuata matendo yake, tabia yake na maamuzi yake kama mwongozo wa jinsi ya kuishi maisha ya Kiislamu. Hadithi za Mtume Muhammad ambazo zimekusanywa katika vitabu vya hadithi zinaelezea matendo na maneno yake ambayo Waislamu wanayaiga. Hadithi ni maandiko yanayochukua sehemu kubwa katika Uislamu baada ya Quran. Zinatoa maelezo ya kina juu ya jinsi Mtume Muhammad alivyotekeleza sheria za Kiislamu na pia maelezo juu ya maisha yake ya kila siku. Kwa kuwa hadithi zimechukuliwa kutoka kwa maneno na matendo ya Mtume, Waislamu wanaziona kama chanzo muhimu cha uongozi na elimu ya Kiislamu. Mtume Muhammad alihubiri ujumbe wa usawa, haki na huruma kwa wote. Alisisitiza umuhimu wa haki za binadamu, uadilifu na heshima kwa wote bila kujali rangi, dini au hali ya kijamii. Maisha yake yalikuwa ni mfano wa jinsi ya kutekeleza haki na huruma katika jamii. Waislamu wanamwamini kwa sababu alileta ujumbe wa amani na uwiano katika jamii. Uislamu unaamini kwamba kupitia Mtume Muhammad, Mungu alitoa mwongozo wa kimaadili na kiroho kwa wanadamu. Muhammad aliwafundisha wafuasi wake jinsi ya kuishi maisha ya uchaji wa Mungu, kujiepusha na maovu na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Katika kila hatua ya maisha yake, Muhammad alionyesha utii kwa Mungu na upendo kwa wanadamu. Kwa ujumla, Waislamu wanamwamini Mtume Muhammad kwa sababu wanamuona kama mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu, ambaye alileta ujumbe wa mwisho wa kimungu kupitia Qurani tukufu. Maisha yake, mafundisho yake na mfano wake vinaendelea kuwa msingi wa imani na maisha ya Kiislamu. Kupitia imani hii, Waislamu wanaamini kuwa kumfuata Mtume Muhammad ni njia bora ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanikisha maisha yenye baraka hapa duniani na ahera. Kupitia imani hii, Waislamu wanaamini kuwa kumfuata Muhammad ni njia bora zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Je, Waislamu wanamwamini Yesu kama ndiye mkombozi wa ulimwengu? Katika Uislamu, Yesu au Isa kama wanavyomuita, anachukuliwa kuwa mmoja wa mitume wakubwa wa Mwenyezi Mungu, lakini si mkombozi wa ulimwengu kama inavyoaminiwa katika Ukristo. Waislamu wanamheshimu Yesu kama mtume aliyeteremshiwa Injili na alitumwa kwa watu wa Israel. Hata hivyo, imani yao kuhusu Yesu inatofautiana kwa namna kadhaa na imani ya Kikristo.
Wakati Wakristo wanamwamini Yesu kuwa mwana wa Mungu na mkombozi wa ulimwengu, Waislamu wanaamini kuwa Yesu ni mtume wa Mungu ambaye alitumwa kuhubiri ujumbe wa kumwabudu Mungu mmoja, yani Allah. Waislamu hawamchukulii Yesu kama mwana wa Mungu, bali wanamwona kama mjumbe aliyeletwa na Mungu ili kuwaongoza watu wake kwenye uongofu. Kama ilivyo kwa Mtume Muhammad, Waislamu pia wanamwamini Yesu kuwa alikuwa mtakatifu na asiyekuwa na dhambi, yani masum. Katika Uislamu Yesu alifanya miujiza mingi kama vile kuponya wagonjwa na kufufua wafu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini hakujitangaza kuwa Mungu au mwana wa Mungu. Miujiza yake inachukuliwa kuwa ni uthibitisho wa unabii wake, si kama uthibitisho wa uungu wake. Uislamu unakubali kwamba Yesu alipelekwa mbinguni na kwamba atarudi tena siku za mwisho. Hata hivyo, kurudi kwake hakuhusiani na kuwakomboa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao, bali kwa ajili ya kurejesha haki na kupambana na Dajjal, yani mpinga Kristo. Waislamu wanamwona Yesu kama mjumbe wa mwisho kabla ya kuja kwa siku ya hukumu au siku ya kiyama. Katika Uislamu hakuna dhana ya wokovu kwa njia ya kifo cha Yesu msalabani kama inavyoaminiwa katika Ukristo. Waislamu wanaamini kuwa kila mtu anawajibika kwa matendo yake mwenyewe na kwamba njia ya kuokoka ni kwa kumwabudu Mungu mmoja, kufuata mafundisho ya mitume na kutubu dhambi kwa Mungu. Yesu kwa hivyo si mkombozi wa ulimwengu katika Uislamu, bali ni mjumbe wa Mungu ambaye aliwafundisha watu jinsi ya kuishi kwa mujibu wa mapenzi ya Mungu. Kwa msingi wa imani hizi, Waislamu hawamwamini Yesu kama mkombozi wa ulimwengu kama dini ya Kikristo. Badala yake wanamwona Yesu kama mtume wa heshima, lakini si zaidi ya hivyo. Mtume Muhammad anachukuliwa kuwa ndiye mjumbe wa mwisho na kamili, na ambaye ujumbe wake unaweka mwongozo wa mwisho kwa wanadamu wote. Waislamu wanamwamini Muhammad kuwa ndiye mtume wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kama nilivyotangulia kusema, na ambaye alikamilisha na kufunga mlolongo wa manabii ambao ulianza na Adamu na ukajumuisha manabii wakubwa kama Nuhu, Ibrahim, Musa na Yesu. Muhammad anachukuliwa kuwa ni Hatam an-Nabin. Waislamu wanamwamini Muhammad kuwa ndiye mtume wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, na ambaye alikamilisha na kufunga mlolongo wa manabii ambao ulianza na Adamu na ukajumuisha manabii wakubwa kama Nuhu, Ibrahim, Musa na Yesu. Na huo ndio mwisho wa makala hii. Mimi naitwa Ananias Edgar.